Sasa bibi yangu ndo anatengeneza sasa hiyo dawa, ndo anatengeneza, na hii ndiyo dawa ya mifupa. Hapa hata kama wewe umesoma una degree 20, ukasomea mifupa, ukasomea nini, utasoma na degree zako, lakini akija mtu aliyevunjika mguu, mwenzio anatibu ndani ya siku 3, mtu anatembea. Sasa wewe utawekea sijui nini, mwisho atakukata mguu na degree zako zote, lakini sisi hapa hata hana degree hata moja. Inawezekana hata darasa la 7 lenyewe halijui. Sasa ndio nawapa taarifa kwamba dawa ya Kikushi ina nguvu. Tuna uwezo wa kubadilisha dunia kwa namna yoyote ile, na mpaka wazungu wanatushangaa. Kwa hiyo vitu kama hivi tunavyo, na mambo ya ajabu tukiamua kutengeneza, tunao huo uwezo, tunao. Tunaibadilisha kabisa, sijui corona nini. Corona ile ni propaganda, ni propaganda tu za kidunia, za kimfumo wa dunia ambazo zinatengenezwa na wenyewe, lakini kimsingi hakuna jipya. Ndio maana hata rais mwenyewe aliligundua hili. Nafikiri huyu rais ana jicho la tatu, ana jicho la tatu. Kwa hiyo anajua nini kifanyike na mtazamo wake uko Kikushi, hauko katika mfumo wa watu wa design ya kisasa kama tunawaona sijui nini mara nini, hamna. Kwa hiyo nawaambia kwamba Wakushi kwamba hii dawa ipo, na hata kama wewe umefanyaje au umezaa mtoto ambaye labda mifupa na matatizo, kwamba anahitaji labda, unajua kuna wengine anazaliwa na matatizo ya mifupa, mikono inajikunja, miguu inajikunja akiwa bado mchanga. Hii dawa ina uwezo wa kunyosha mifupa ile na mikono ikawa sawa, akatembea vizuri, hata miguu unatembea kabisa vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri, nakushukuru sana. Nawashukuruni wote, nawashukuruni wote, asanteni.